Bado bado tayari kwa kweli bado.
Anana bado bado. Ibebe.
Aloi, aloi hapa sasa kucheza mimi nimekushika, kwa hiyo unajitahidi.
Ibebe. Noma sana. Hamna noma.
Ah, hatari sana.
Bonge moja ngoma.
Ah, Harmonise, Hamo mapenzi.
Harmonise in the building right now kupitia kwenye TheBaseITV Super brand, brand kubwa si kitoto in the building.
Hatari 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 hatari.
Bado ni aje? Ni aje jamaa? Ni mzuka.
Kabisa.
Umeng'aa na wasafi in the building.
Asante sana.
WCB. Ah, hatari hatari.
In the house.
Hey, hey, hey.
Eh bana, big up sana. Moja kati ya video ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye vituo vya kimataifa hapa Tanzania pia inafanya vizuri, na moja kati ya video ambayo inasemekana ikawa ni moja ya video za mwaka 2016, you know?
Kabisa kabisa. Sita, right, yeah.
Nataka kujua kuhusiana na director wa video hii. Nasikia anaitwa Justin, na sio yule Justin ambaye ni maarufu huko South Africa. Ilikuwaje mkaamua kuchange upepo tofauti na wale directors wengine maarufu ambao tumewazoea kutoka South Africa?
Tuliangalia kufanya kazi nzuri na sio jina la mtu.
Sauti kidogo, ha?
Lakini pia ukitizama kuhusu jina, jamaa kashuti video nyingi unajua.
Okay.
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho anatumia haikage title, hata ukichunguza video bado hainaga title kabisa. Kwa kashuti mtu fulani. Yeye anachoangalia ni kufanya kazi bora ambayo watu wengine wataipenda na kuifurahia pia.
Okay.
Kashuti Dorobuchi ya The Marvin, yeye ndo kashuti.
Okay.
Kashuti Love Boat ya KC na featuring Diamond.
Yeah.
Kashuti pia Make Me Sing ya AKA na Diamond. Kashuti ya Yola pia.
All right.
Hatari.
Kashuti na hivi.
Okay.
Okay, sawa sawa. Na kwa nini mkuamua kuchukua watu ambao tumeshawazoea, wale maarufu ambao tayari wana majina Tanzania? Kwa sababu yule tayari ana jina South Africa, ana jina Africa, lakini kuna wale ambao ni maarufu tumewazoea hapa Tanzania, kina Godfather, kina Justin Combes na vitu vingine kama hivi hapo.
Tukifanya hivyo tuwezi kufanya kazi bora zaidi, kwa sababu hata mwanzo watu walianza kushoot na Godfather, lakini pia akaja Justin Campos akafanya vizuri, watu wakamappreciate, wakawa wanafanya naye kazi.
Okay.
So wakati tunafika pia vitu vingine vina change. Tumegundua kuwa Nick anaweza kufanya kazi vizuri, so tukaona tumwamini Nick, tumpe, kwa sababu ukimwamini mtu naye anajua kabisa kwamba East Africa kwa ujumla ameniamini, kwa sababu akiona anapokea wasanii wawili kutoka Tanzania anajua kabisa East Africa sio kwa amefanya nini, watu wameanza kumwamini na kumtegemea pia.
All right.
So tukaona kwa nini tusimwamini ili tuongeze madirekta wengi tufanye kazi kwa uhuru, kwa sababu director akishajua kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana East Africa, analeta kulingalinga, kwa sababu hata Godfather siku za kwanza kwa anasana tukamwambia wewe tulia, tukamleta Justin Campos.
Okay. Okay.
Umeona? Hata Campus akilingalinga anambia wa kuna Nick huyo hapo. Umeona? So inakuwa vizuri zaidi.
Na bei zinakuwa tofauti tofauti.
Bei zinakuwa tofauti kwa sababu naweza nikasema video inategemea kuwa unataka nini katika video yako.
Sure.
Labda kwenye video nataka private jet, bei inakuwa tofauti yani.
All right. Okay.
Tuzungumzie swala la management, ha? Wakati tunapiga story nikaja kujua kwamba wewe uko ndani ya WCB.
Yeah.
WCB kuna mtu kama Diamond ambaye ana manager zaidi ya wawili. Namzungumzia Babu Tale, namzungumzia Salum, Salam.
Yeah.
Nikajua kwamba kwa kuwa yeye yuko kule ni management yake, yani ni manager yake, hata wewe unaweza akawa. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Hebu tuambie kwa nini imekuwa iko hivi? Kwa nini una manager wako, wewe na manager yake, lakini wote mko ndani ya WCB?
Wow. Oh, okay. So labda nizungumza kitu kimoja ambacho watu ni faida kwa watu wengine pia. Ni swali zuri sana.
Yes.
WCB kama WCB ni kampuni.
Yeah.
So katika kampuni kuna CEO wa WCB ambaye ni Diamond. Lakini pia kuna Babu Tale, pia kuna Salam, pia kuna Mkubwa Fella.
Okay.
Mkubwa Fella ni manager ya Moto Band na wasanii wengine akina Temba na Chege, lakini pia ni katika kitengo cha management WCB. So anahusika na muziki wangu, anahusika na muziki wa Diamond, anahusika na muziki wa msanii yote wa WCB. Boss Tale ni manager wa Tundamani, manager wa Madi Tip Top Connection.
Msogeze kidogo. Aya.
Ni manager wa Tip Top Connection, lakini pia ni manager wa WCB pia. Ana hisa zake katika WCB, anahusika na muziki wangu, anahusika na muziki wa Diamond. Lakini sasa tunapotokea swala la Diamond, anaweza kaenda Salam, anaweza kaenda Babu Tale, anaweza kaenda Mkubwa Fella.
Okay.
Inapotokea swala langu mimi niko na manager wangu anaitwa Ricardo Momo, ndo anahusika na Harmonise na vitu vingine vya Harmonise pia.
All right. Nice one. Very, very nice.
Kwa hiyo basi big up kwa Ricardo.
Ricardo Momo.
Ricardo, okay.
Ricardo in the building.
So, kitu kingine naomba tu ya mwisho.
Okay. So it's okay.
No, ya mwisho kwa kujazia.
It's okay. Relax.
Oh.
Relax, baby.
Kwa kujazia. Nyimbo mbili ulizozitoa zimekuweka kwenye ramani.
Ya kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ingawa kuna nyimbo zingine huko nyuma ulizitoa hazikuwahi kuhit.
Ya kabisa.
Tuambie kabla ya kuwa inspiration ya Diamond, kwa sababu 99% ni Diamond mtupu.
Kwa nini?
Ndo vitu kucheza, kuimba ni Diamond mtupu.
Kwa nini?
Ndo yani niseme nini?
Hapana.
Ni looking appearance, not looking appearance.
Sio kweli. Sio kweli.
Sawa, wewe unaweza ukasema sio kweli, lakini watu wanaokuona besides you wanasema 90% ni una chembe chembe za Diamond.
Kuimba, kucheza, aina ya nyimbo unazotunga ni Diamond mtupu. Tuambie kwa nini hata kama ni inspiration yako, kwa nini hukuwa na something new ya kwako kwamba okay, identity yangu itakuwa ni hii ingawa nitamgeza vitu vingine?
Labda nizungumze kitu kimoja. Kwanza unapozungumza Diamond, unazungumzia msanii ambaye amefanya vizuri Tanzania, kafanya vizuri East Africa, kafanya vizuri Afrika kwa ujumla, kafanya vizuri hata dunia, kwa sababu tumeona show yake juzi Marekani, watu wana appreciate uwezo wake.
For real.
Yes.
Kabla sijawa msanii nilikuwa ni shabiki wa muziki na nilikuwa napenda watu ambao wanafanya muziki mzuri. Diamond nilikuwa namshabikia.
Okay.
Lakini pia kwa upande mwingine mimi kama mimi sijafikiria kufanya kama Diamond, kwa sababu Diamond kashakuwa Diamond na dunia mzima wanamjua. Kwa sababu nikifanya kama Diamond haitonisaidia kitu. Labda nizungumze kitu kimoja. Maybe ukaribu wangu na Diamond, ukifikiria mimi natoka WCB, nyimbo yangu ikianza Wasafi, the way mimi napenda muziki wa malalamiko, so hata nikitunga nyimbo before tunaanza muziki tunaambia kwani unaimba kama Barnaba, kwani unaimba kama Rich Mavoko? Kwa sababu nilikuwa natunga nyimbo za maumivu ya kimapenzi. Sasa si watu ambao tumezaliwa vijijini, style yetu kubwa sisi ni mapenzi. Hatuendagi swimming, hatuendagi wapi. So ukitunga nyimbo basi utatunga nyimbo inahusu mapenzi tu, huwezi kutunga kitu kingine, kwa sababu najua kiasi gani mapenzi yanaumiza watu, kiasi gani mapenzi yanagombanisha, kiasi gani mapenzi yanaleta furaha.
Sure. For real.
Umeona? So nakuwa na muda mwingi wa kutunga nyimbo za kimapenzi ambazo za kuumiza. So nikiimba hivyo, mbona kama Diamond, lakini kiukweli mimi sijafikiria kama Diamond. Alafu pia kitu kingine, unajua mimi niko muda mwingi na Diamond. Sometimes tunaenda dukani, kwa sababu
Okay.
Haiwezekani.
tunaenda dukani labda kununua nguo. Na mimi najua Diamond ni msanii mzuri, watu wengi wanamuiga, wanapenda the way anavyovaa.
Yes. Nisogeze?
Kwa hata mimi pia nitapenda, kwa nini kivai? Bro, kivaa bwana anapendeza. Kwanza mimi nipite nalo ile shati.
Si ndo icon wako?
Unajua?
Eh?
So vitu kama hivyo vinakuepuki, lakini sio labda eti mimi nikae nifikirie nijitwin kama Diamond. Hapana, vitu vingine vinakujaga automatically. Alafu nikupe mfano mdogo.
Okay. Yeah.
Kuna msanii anaitwa Tyga Marekani, alafu kuna Lil Wayne ambaye ni bosi wake.
Yes. Yeah.
Umeona?
Uh-huh.
Tyga wakati anaanza kufanya muziki anamsign Lil Wayne. Sasa umemsign, mbona anakuiga? Mbona unajua zile, lakini mwisho wa siku leo huyu Tyga, huyu Lil Wayne.
Yeah. Little Wayne.
So kuna utofauti.
Okay.
So tukaamua pia ilivyopatikana bado, japokuwa ni nyimbo nzuri, alafu pia point ikawa kwamba watu watagundua huyu ni Harmonise, huyu Harmonise. Ngoja tuiachie nyimbo itoke. Na watu imetoka, watu wamegundua utofauti kati yangu mimi na Diamond. So hata kwenye mavazi vitu vinaendaga pole pole.
I don't know, bwana, tuko na mtu mzima Harmonise humu ndani, Harmonise kupitia kwenye The Base ITV.
Mama lava lava.
Super brand, brand kubwa si kitoto. Nataka kujua kuhusiana na Diamond, mlianzia wapi mara ya kwanza kabisa? Kwa kifupi, tuna dakika moja tu hapo ndani, kwa sababu hapo tutaelekea pia kwenye kitu kingine ambacho nitakuuliza.
Mimi nilikuwa natafuta
Ilikuwaje mahusiano yenu? Kitu gani ambacho kilikuwa connection yako pamoja na Diamond Platnumz?
kitu ambacho kimeni connection mimi na Diamond ni muziki mzuri tu ambao nilikuwa nafanya, nikawa nahangaika huko na huko nipate management ambayo itasimamia muziki wangu. So Mwenyezi Mungu akanikutanisha naye, japokuwa ni story ndefu nikianza kuielezea sidhani kama time itatosha, lakini kikubwa ambacho kimenikutanisha na Diamond ni muziki na juhudi zangu pia, bila kukata tamaa, kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku anijalie heri nipate management ambayo itasimamia muziki wangu.
Sure.
Ndio kitu pekee ambacho kimenikutanisha naye.
Sure.
Unaamini katika uchawi?
Hapana, sijai kufanya.
7.
Unafikiri kwa nini hauamini katika uchawi? Samani. Kwa sababu sasa hivi kuna kasumba ambazo zimetokea kipindi cha nyuma.
Sidhani kuwa katika,
Lazima ukifanya mziki ujihusishe kwenye masuala ya kichawi ama uingie kwenye masuala ya dini tofauti like hizo Freemasons na vitu vingine kama hivi hapo. Niambie.
siamini kuwa uchawi una nafasi kubwa katika muziki, kwa sababu ingekuwa hivyo basi watoto wa waganga wote ndio wangekuwa wanaiti mjini na
Labda wana talent. Unajua uchawi pia ni lazima uwe na talent. So kama una talent alafu ukaenda kuroga unamroga nani?
oh, kwa hapo tunarudi. Kwa point tunarudi kwa talent ndio kitu pekee cha kuamini na kumwomba Mwenyezi Mungu. So uchawi haupo katika muziki.
Okay, 7. Nakusikiliza boss.
Mimi Harmonise kuna kitu nilikuwa tunatazama behind the scene. Nimeona kuna sehemu mmesimamisha, yani mlikuwa ile nani ile shot ya pale kwenye daraja pale. Ni kwamba magari huku yalikuwa ya pia huku ya huku ya huku, yani hakuna magari pale. Nimeona pale kuna ambulance. Nataka kujua yale mazingira yanatengenezwaje kule, kwamba kuna mitaa ipo, kuna sehemu kwamba ni maalum kwa ajili ya hizo kazi ama ni watu wa kule waela, kwa sababu nilikuwa nilivyoangalia ile daraja nikarudisha yale mazingira, mfano daraja la Mkapa kwenda Mtwara, yani uende pale sime basi je natoka huku ya simame ya huku mimi Harmonise na shoot video itakuwaje kwa watakuelewa?
Kwanza utakula matusi utoka uamini.
Sasa mimi ndo naangalia
Watakupandia video yako si inatusaidia nini?
hata yale mazingira ni aje, yani ni aje kule? Ni aje?
Kwanza niseme shukrani za dhati kwa wananchi wa South Africa, lakini pia serikali yao ina support sana muziki bro. Kabisa.
Wow.
Ni mfano wa kuigwa, inabidi tuwaige. Mimi naamini hivi vitu Vina wakati wake. Mimi naamini wakati ukifika, serikali yetu inaangalia, inajifunza kupitia vitu kama hivi, kwa sababu hawezi kuwa sawa kwa kila kitu.
Yes.
So wanajifunza kupitia hivi vitu. Kwa tunataka kushoot pale, director akatuambia kabisa tunataka kushoot hapa ya basi haina noma. Akaenda tu akaomba kibali, kaja gari za polisi mbili bro, zikatusimamia, tumeshoot masaa 2 pale.
Da, mkaweka foleni ya hatari.
Imagine gari, yani hatari. Wamepita wazungu pale, wengine wanatukana. Lakini serikali ina support muziki na pia inataka kutangaza uchumi wa nchi, kwa sababu ile daraja likionekana linaonekana katika nchi ngapi?
Yes.
All right.
Nyingi.
Na mtu anajua video imeshutiwa Johannesburg, South Africa, anajua oh, kumbe Johannesburg, South Africa
Na
Na ile ambulance inakuwa ya nini?
kuko hivi.
Ni ya kampuni ambayo ina shoot video au ni ya serikali?
No, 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 ni serikali kabisa. Gari mbili za polisi pia ambulance iko pale.
Serikali. Kwamba Harmonise nini kajikwaa kidogo bana.
Yani vyovyote, yani chochote ambacho kitatokea.
Seven.
Chochote ambacho kitatokea wanadili nacho.
Safi.
Kiukweli tuwapongeze sana, ni swala kuwapongeza na kuwaiga pia.
Bre.
Alafu nilikuwa nikipokea comment, kwa nini mnashoot video nje? Unajua hapana mtu ambaye anapenda kushoot video nje kabisa. Kila mtu anataka kutangaza uchumi wa nyumbani kwake.
Yes.
Umeona? Alafu inatuuma, tunatoa pesa nyingi sana kushoot video. Yaani ukitangaza kwa tunashoot kiasi gani? Tunaonekana wewe limbukeni naye mshamba. Unajua zile?
Yes.
Unatangaza, unaongeza masifuri, lakini kiukweli tunatumia pesa nyingi hapo zinauma sana. Pesa ambazo tungezitumia hapa na watu wengine wakafaidika nazo pia. Umeona, tungeingiza hapa.
Madirekta hapa Bongo si ndo wakaze sasa?
Yeah. Wakaze. Alafu tunajitahidi kila tunapoenda kushoot tunaondoka na director hapa pia. Wakati tuna shoot Utanipenda ya Diamond, tumeondoka na Scan, tukaenda naye.
Okay.
Wakati tuna shoot video yangu ya Bado, tulikuwa na Alfani pia tulikuwa naye.
Wow. Nice.
So
Fine.
Very, very nice.
tunajaribu kumpa connection, angalia watu wanafanyaje, vifaa ambavyo wanatumia. Mimi naamini baada ya muda mfupi tutakuwa tunashoot hapa nyumbani, kwa sababu inatuuma sana kushoot nje kabisa bro.
Tutashoot nyumbani.
La msingi ni moja tu, kama ulipitwa na interview yoyote tutakuwekea YouTube, subscribe YouTube The Base ITV. Lakini right now tuko na Harmonise.
In the building, in the house.
Tunamalizia malizia. Kumbuka. Hivi unakumbuka vizuri kabisa wakati tunaanza The Base, eh? Huyu ndo mtu ambaye tulianza naye na leo amekuja na kibao chake cha Bado, mlikitazama hapo.
Azana.
Director ndo yule. Haekagi title kwenye video zake. The Base ITV kwa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Harmonise, cha mwisho dakika ni moja, ongea na Watanzania, tutegemee nini na collab yako na Diamond ukaamua kutuletea hivyo. Kamera ni hiyo hapo. Tuambie tutegemee kitu gani kwa mwaka 2016.
Bwana, kitu ambacho mnatakiwa kutarajia wa Tanzania ni kutarajia muziki mzuri kutoka kwa Harmonise, kwa sababu nilikuwa naongea na management, nilikuwa naongea na Ricardo Momo jana usiku, akaniambia inabidi tu release album yako mwisho wa mwezi wa tatu huu. Nikamwambia album ya, kwa sababu ilikuwa katika mipango, so mwezi wa tatu mwishoni albamu yangu inaweza ikatoka. Albamu yangu itakuwa na nyimbo 10. So mimi nahitaji support yenu wa Tanzania, mnisupport kwa sababu Harmonise ni kijana ambaye ana ndoto za kufikisha muziki wake mbali, lakini hauwezi kufika bila wewe kunisupport na mtu mwingine pia kunisupport, kurequest nyimbo zangu katika vipindi tofauti. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kunifanya Harmonise nizidi kuwa mkubwa, ili kesho na kesho kutwa nishike bendera ya Tanzania niseme kwa mimi ni Mtanzania na iwakilisha Tanzania. So asante sana kwa kutizama The Base ya ITV.
Asante sana.
Haya bwana.
Bwana Harmonise mpe big up sana Diamond. Unajua akakufundisha kuzungumza.
Hatari.
Yaani
Hadi
This is my talent,
mnazungumza, yeah.
swag, eh?
man.
Hadi swag.
Kuzungumza ni kipaji.
I'm a slay.
Akufundisha, unajua Diamond anaongea kinoma noma, unajua.
Kaslay.
Anaongea kinoma noma.
Haina noma. Eh bana Harmonise, mimi shukrani.
Sasa unaona wewe kakufundisha, yani mnapita mle mle.
Anachokifanya itakuwa ni Diamond.
Safi. Alafu oya, hivi unapenda mazoezi au blaza anakuambia oya oya gym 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 gym? Au wewe mwenyewe unapenda?
Akiamka anaweza akanikuta mimi niko gym, nishaloa muda mwingi.
Hatari, hatari.
Nimeacha na mwezi sasa hivi sifanye mazoezi.
Tumeshamaliza mchongo.